Heri za mchana mwema mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didas TV. Naitwa Machumbe Etongano Lami Kristale, mtekelezaji wa makala yako ya usalama. Leo tutazungumzia usalama milimani mwa tarafa la Fizi katika maeneo ya Rugezi ambako mapigano imeshuhudiwa ama imeripotiwa leo siku ya Ijumaa tarehe 9 kati ya wapiganaji wa kundi la Twirwaneho, Android, M23, FNL, Red Tabara wanaoungwa mkono na serikali ya Rwanda dhidi ya wapiganaji wa kundi la CPLC Bar FABB lake Luteni Jenerali Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Moja kwa moja kulihangazia hili tunaungana naye Engineer Strategy na Mubamba ambaye ni msemaji wa kundi la CPLC Bar FABB lake Kamanda Ngoma Mzito. Engineer Strategy na Mubamba, unanifuata?
Nakufuata tano kwa tano.
Leo tena tuna taarifa kwamba mapigano makali yameripotiwa kati ya kundi la CPLC Bar FABB lake Luteni Jenerali Ngoma Nzito na waasi wa Twirwaneho wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda wakishirikiana na M23, Red Tabara na FNL ya Burundi pamoja na AFC kule Rugezi, ni ndani ya sekta ya Mutambala tarafani Fizi.
Bila shaka bwana mtangazaji, ni kuanzia hiyo saa 11 ya asubuhi ya Ijumaa Mei 9 mwaka wa 2025 ndipo wazalendo wanaoongozwa naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito walianzisha shambulizi dhidi ya jeshi la Rwanda linalounga mkono waasi wa M23 wakishirikiana na wauaji wa Twirwaneho pamoja na wale wa Burundi wa Red Tabara. Mapambano yalianzishwa hapo kwenye maeneo inayoitwa kwa Sabuni na Kubaginzi katika hali ya kuwafyeka waasi, kuwaondoa kwenye maeneo hayo, ili kwamba raia wanaoishi pembezoni mwa kijiji cha Rugezi waweze kuendesha shughuli zao kama kawaida, kwa kuwa wanaendesha shughuli zao katika woga, wakihofia muda kwa muda wanaweza wakaingiliwa na waasi wa M23 na kutendewa mauaji kwenye maeneo ya nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga. Bwana mtangazaji,
Na operesheni hizo zimelenga kuwafurusha hadi kuwafikisha Minembwe au zimelenga tu kuwafurusha pale kwa Sabuni na waelekee eneo nyingine?
bila shaka ni kuwafurusha, kuwaelekeza hadi Minembwe ili kwamba raia wanaoishi hapo Rugezi na kando kando waweze kuishi kwa amani na waendeshe shughuli zao kama kawaida, kama jinsi ilivyokuwa wakati wa zamani.
Matokeo ni yapi pande zote mbili au pande za raia?
Kwa raia hakuna maafa yoyote kwa upande wa raia, kwani jeshi la Biloze Bishambuke pamoja na washirika wake waliweza kulinda usalama wa raia, na raia walio wengi kwa sasa wanapatikana porini, wanaishi huko wakiweza kuhofia kuuliwa na waasi wa M23. Lakini kwa upande wa waasi wa M23 wanaoshirikiana na waasi wa maguguni wa Twirwaneho pamoja na wale wa Burundi wa Red Tabara, wote wakiungwa mkono na jeshi la Rwanda, kuna maiti sasa karibuni 12 ambazo tumeogota na tunaendelea kutafuta kama tutaogota zingine. Kwa upande wetu tunaona askari ambao waliumizwa, lakini maumivu yao sio makali sana hivi, natumaini watapelekwa hospitalini, lakini mapambano bado yanaendelea. Wazalendo wanahakikisha na wanapenda waondoe waasi kwenye maeneo hayo, bwana mtangazaji, ili kwamba raia wa maeneo hayo waweze kuishi kwa amani, waendeshe shughuli zao kama kawaida, na pia hali ya kiuchumi iweze kurejea kama zamani hapo kwenye maeneo ya Rugezi na kando kando.
Umesema upande wenu hakuna mtu aliyetoweka, aliyefariki, ni wale waliojeruhiwa tu.
Ndiyo, kuna majeruhi tu, tuna majeruhi
Tangu vita vilivyoanzishwa asubuhi hadi muda huu vinaendelea ama vimekomeshwa?
mpaka sasa. Vita vinaendelea bwana mtangazaji, nikuambia kama shabaha yetu mpaka tuhakikishe mwasi wa mwisho anaondoka hapo kwa Sabuni, anaelekea Minembwe na raia inaendesha shughuli zake kama kawaida.
Kwa sasa hivi mapambano yanaendelea katika kijiji gani?
Mapambano yanaendelea kwenye kijiji cha Sabuni, ng'ambo ya kuelekea huko Bikarakara, ndipo adui anapewa fundisho na wazalendo ambao vijana waliweza kujitolea kwa hiari ili kwamba waweze kulinda usalama wa raia na mali yake.
Na wenda upande wenu mna nani ambao wanaunga mkono FARDC, CNPSC hawako kule?
Tuna ndugu zetu wa CNPSC ambao tunashirikiana nao.
Bwana Engineer Strategy na Mubamba, ni kwamba tuma ujumbe kwa raia wawe na matumaini gani kuhusiana na operesheni hiyo ya leo?
Raia wa Kongo kwa ujumla.
Wawe na matumaini raia wa Rugezi na wa tarafa la Fizi kwa upekee wawe na matumaini, waunge mkono wazalendo wanaopigana mchana na usiku ili kwamba amani iweze kurejea kwenye maeneo ya nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga. Alafu tuseme kwamba waasi wa M23 ambao ni tishio kwa raia wote wa Kongo mzima na wale wa kijiji cha Rugezi na kando kando kwa upekee, raia wawe na imani kama muda si muda watangolewa hapo Rugezi na wakaaji wa Rugezi wataendesha shughuli zao kama kawaida na uchumi wao utakuwa kama jinsi ulivyokuwa hapo zamani.
Engineer Strategy na Mubamba, msemaji wa kundi la CPLC Barfa Bebe lake Luteni Madari Ngoma Mzito, tunakushukuru kwa muda wako, tunasema kwamba jioni njema.
Asante na kwako pia bwana mtangazaji, sisi bado operation inaendelea.